Hebu niache bwana. Oa, sikiliza. Wewe ni mke wa bosi wangu, inatakiwa uniheshimu, uwe na heshima. So unaniita nije nipige usafi wa kitanda afu unaanza kunilazimisha mambo yako.
Sasa acha kelele basi, unataka kusikie nani? Sasa unaongea kwa nguvu tena, unapayuka. Sikia, kwani hutaki maisha mazuri?
Maisha mazuri kwani kuna mtu hataki? Ndio maana nikaja kufanya kazi. Mi siwezi kutoka na mke wa bosi wangu.
Kutoka watoki tu hapa hapa ndani. Kidogo tu mimi nakubadilishia maisha yako wewe. Alafu nakumbuka ile nyumba kule chini, tunaifahamu ile nyumba kule chini kule bondeni. Ile nyumba tunaiona hivyo kwa nzuri. Nataka nikupe wewe uishi pale. Hutaki kuishi sehemu nzuri? Hutaki pesa, magari.
Ah, sema nini ujue? Nilikuwa nakutesti tu.
Wewe bwana.
Ila tunafanya kidogo. Usinipangie kufanya sana. Si unajua venyewe vya kuiba hivi.
Usijali, wewe kidogo tu, yani kama unagusa tu.
Kweli. Sema mi ukinipa kweli mimi kwenye kudabangula unajikuta nisha overdose. Yani mi nafanya kama vile hadi unaenda kuharibu ndoa ile, unajua.
Unaonekana wewe mtamu. Basi sogea.
Haya, kaa sogea huko tufanye.
Wewe. Yaani wewe nimekupa kazi ufanye kazi, umetegwa kidogo na mke wangu unataka kulala naye. Kwa hiyo wewe sio mwaminifu.
Mume wangu hatufai.
Haujaja kufanya kazi.
Kwa kumbe ulikuwa unanitega Zuena.
Ujikazi, mtoto wa kiume ujikazi, unapenda vya rahisi rahisi.
Mwanangu we, samahani bosi wangu. Mimi naendelea kupiga kazi. Akinitega ya pili nitimue.
Sikiliza wewe, siwezi kukupa nafasi ya pili. Umeshajaribu kumsaliti mtume kwa tende. Haya, beba vilago vyako kwenu.